Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida kila Ijumaa kipindi hewani ni Kudzacha, na sasa tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza baada ya mazungumzo hapo awali na pia mazungumzo kutoka Pwani, na hapa kwenye studio tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza, na leo mtazamaji tunazungumzia suala la mpango wa kando. Je, ule mpango wa kando ama mchipuko, wakati ambapo ana maisha yake yanafadhiliwa na ule sponsor. Je, sponsor akifariki ana haki ya kuweza kupewa mali ama anaweza kupewa ufadhili ambao utakuwa umeachwa na ule sponsor wake? Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa tuweze kujadili mada ya leo, na pia kumbuka waweza kutupigia simu kwenye nambari iko pale kwenye runinga yako uweze kutupa maoni yako kuhusiana na mada ya leo, ikiwa je, mpango wa kando ana haki ya kupewa mali ya sponsor anapofariki. Lakini kwanza kikosi kizima kiweze kutoa mkoa, nikianza kama kawaida na Bi Maliwaza. Hujambo?
Nashukuru, alhamdulillah. Nafikiri watu wote wenye kututizama, wenye kupenda kipindi pia wao wako salama. Naam.
Abdalla, mambo?
Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hujambo? Wewe unaenda kuona rais siku gani? Umeona anaona watu.
Nilishaenda lakini tena narudi huko. Narudi
Ulipitia gate gani?
hapo sasa ndio changamoto, maanake pale ni pakubwa.
Ulipitia gate gani? Gate B.
Ama B ama C.
Sijui ni by the way, sikuangalia vizuri, najua nilishikwa na ile furaha nikaingia.
Lakini ukaingia tu. Ulipewa shilingi ngapi?
Hiyo ni siri, mjomba atanifuata ninyime zile zake.
Za fare, za fare.
Hiyo ni siri.
Alauni.
Mjomba bado ana kampeni ati aende huko. Naambia siku yake haijafika. Rashid, kampeni ya kutupeleka State House imefika wapi?
Naam.
Sisi kama wanahabari.
Ah, kwani nilikuwa umesema kamche ndo
Kamche alisema ya State House ni kama kwao.
Si anatoka
kama kwa.
Naenda kila siku.
kusindikiza mgeni Rashid,
Sasa ulikuwa hapa na Charles Owino, mbona hukumuuliza kama msemaji wa serikali?
kuzacha iende State House.
Acha tu Nancy. Mungu ile siku akitujalia tutaenda.
Amina.
Inshallah, inshallah tutaenda,
Tutaenda. Lakini hawa bana ukiambiwa kupeleke. Nancy unajua nimekuja chunguza kitu kimoja.
Utangoja.
Nimetagusana sana na wanasiasa.
Naam.
Unawaleta kwenye vipindi, unawahoji, unawafanyia kazi. Lakini ile siku unakuja kumtamkia kutafutia kitu kikubwa ndo haumuoni tena.
Basi. Simu yake ishiki.
Kwa sababu samahani kusema hili, lakini wanasiasa wengi wana ule umimi.
Ni kweli.
Aha.
Nancy akikusaidia wewe, yani anataka kila siku Nancy akuone wachambua gazeti tu.
Ni kweli. Ndio manake
ama wamwomba yeye
Hataki kukuona unapeleka ile Lexus, inaitwa nini? Lexus 600 ile
600.
ile kisa ndio manake mjomba aliniambia siku moja ya kwamba mwanasiasa akikwambia kwamba good night, hakikisha kwamba umefungua dirisha ukaangalia wenyewe ni
basi hiyo mpya hiyo.
Kama ni usiku.
usiku.
yeza kuwa ni mchana,
Lakini labda ni majukumu yanakuwa mengi.
labda majukumu kuwa mengi.
Si sasa akishakuwa mwanasiasa, sasa ni watu wengi wanamtegemea, sio yeye rafiki yake peke yake. Kuna constituency mzima, county
Lakini Nancy, kumbuka mmetoana wapi, mmetoka wapi?
Umetoka wapi
nzima.
Wewe umemsikia Charles Owino anasema hapa ndio nyumbani.
jamani?
Ameanza hapa. Na hapa kuonekana KBC ndo kulimfanya mpaka akapatiwa nafasi ya msemaji wa polisi.
Kabisa.
Sasa kwa njia moja kidogo ni mkwane, lakini nitamtafuta tu. Hafai kutuacha kwa sababu hapa ndo pamemlea.
Atukumbuke.
Ni
Atukumbuke.
Si rahisi siku hizi, kila mtu sijui binadamu ana roho gani za kutu. Akikuona tu una kikombe, hataki uone hicho kikombe, ataka kukunyang'anya.
Kombe.
Ustadhi amesema vizuri, hatuna nafsi za dini na hatumwogopi Mungu. Nikiona Rashidi leo apeleka gari namsikilia wivu, na riziki yatoka kwa Mungu, na kila mtu ana wakati wake.
Na miaka yote Rashidi amekuwa akitembea tu na vumbi.
Na vumbi
Umuone huruma, lakini mwenyewe mpata kijivits
hata viksi, baskili, hata pikipiki, watu hawatalala.
Sawa.
We walipwa tu, kila mtu macho yuko aangalia kazitumiaje hizo hela
So.
na nzako.
na kwa nini amepata.
Kwani amepata?
Imagine watu watakana warudi kwa dini ndio nchi iwe sawa, maanake kila mtu ana ubinafsi.
Ni ukweli. Lakini kabisa.
Mpaka watu siku hizi niko na shilingi 10, hata uniombe na kuambia Rashidi sina wala sina, nitakwenda kukutilia baadaye, maana ukitolea pale kuna watu sasa
haya.
Kumbe ana pesa huyu mama.
ajisifu. Sasa ajisifu juu ana pesa.
Da.
Sasa inakuwa mpaka ule usaidizi hautoi vile Mwenyezi Mungu alisema. Ndio anasema mkono huu usione, lakini kusema mkono huu usione, yani usiji tape tape unacho. Lakini watu walichukua makosa siku hizi.
Watu ni wabaya mpaka ma sponsors wampotea.
Uwe Masponsa
Yani uchumi.
Siku hizi hakuna sponsor. Ndio tunaingia mtazamaji kwenye mada yetu, tunasema ikiwa sponsor atakufa. Sponsor ni ule mfadhili. Kwa wale ambao hamfahamu, sponsor ni ule ambaye anafadhili ule mchepuko ama mpango wa kando. Kama mtu ako katika ndoa ama mahusiano na ule mchepuko ama mpango wa kando, wanaitwa side chick. Wakati mwingine akifariki, je, huyu msichana ana haki ya kuweza kupewa mali ama urithi wote ambao sponsor atakuwa ameacha? Na nianze naye Abdalla Mambo.
Naam.
Mchepuko ama side chick ana haki ya kupata mali kwa sababu maisha yake yalikuwa yote anategemea huyu mtu ambaye amefariki.
Sasa mimi naomba nikuulize swali vile vile, ijapo swali iandamani na swali, lakini mimi nasema hivi, ndoa ni ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni taasisi kuu ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Kweli.
Sasa ikiwa mahali popote Mungu alisema kwamba basi masponsa pia waangaliwe, basi tutawaangalia masponsa.
shingo upande.
Tutawaangalia.
Mtaangalia masponsa ama mpango wa kando?
Mpango wa kando, machipuko.
Kwa sababu sponsor ni wewe sasa.
Siku hizi hata wanawake ni masponsa.
Ndio tunasema sponsor yoyote.
Lakini ile kitu ipo. Hakuna katika dini yeyote mara inasema kwamba michepuko waridhi chochote wasaidiwe hadi akifa mtu waridhi mali ya mtu.
Wasaidiwe.
Hapo kama wewe ni mchepuko wa mtu, wa siku hizi ni mimi nawapigia makofi. Siku hizi hawalali hawa.
Wana bidii.
Hawa.
Bidii. Ai.
Hata hana haja na kujua kwako ama kujua mkeo.
Mke wako.
Hawa kwa biashara. Wewe unadhani kwamba unasifiwa baby darling, hakuna kitu kama hicho. Wako biashara. Kitambo ushtuke, yeye ana gari, ana gorofa, amejenga shamba na nini, farasi ashakuwa nayo, mambo mengi tu.
Shamba.
Sasa wewe unadalia maskini kusema kwamba nitapanga vipi na nini. Hawa wanalenga haswa. Kama ni mtoto anataka na wewe atapata.
Kabisa.
Kama hataki, anajua kwamba huyu nimzalie kama nani. Huyu kazi yangu ni pochi peke yake. Lakini zote tisa kitu nacho najua taasisi ya Mwenyezi Mungu ni hii ndoa. Na Mungu ana utaratibu wake watu waoane, na urithi anairithi ni mke alisata sheria. Hata sheria inajua ambapo akifa mtu wakati umeenda kusema kwamba huyu ni mume wangu mimi nimekuwa kuna taratibu ile itafuatwa kwamba kama ni mmeo, alikuwa mmeo, ulimtambulisha kwenu ama alikutambulisha kwao, masuala kama hayo lazima yafuatwe.
Lakini sasa kuna sheria ambayo inasema kama una evidence ya kuwa ule mtu alikuwa anakuprovidea, anapaswa kupewa mali yake kama alikuwa ana sustain maisha yangu kila siku.
Sheria kubwa, kama nilikuwa nakusaidia Nancy, tumesaidia watu wengi, mtu amekuja kusema tunafanya kazi pamoja bwana, nisaidia hela. Hiyo nimekusaidia. Sasa unaweza kuja nimekufa na kuja kusema kwamba
Kuna ile evidence ya kusema niko labda ulikuwa unanilipia rent, nina za kuonesha umenilipia rent miaka 3 mfululizo.
Ama tuna picha yetu ya black and white.
Umekuwa ukinilipia holiday, nina evidence umekuwa ukinilipia holiday zangu zote, umekuwa nina evidence ulikuwa kwa hivyo inaonyesha mimi ni dependent kwako.
Hiyo haionyeshi Nancy. Haionyeshi. Cha msingi kuna sheria kamili. Kuwa na mke wawili watatu hamna tatizo, lakini mchepuko hakuna mali anaingilia.
Hapaswi kuwa recognized.
Haswa. Huyo ni mchepuko.
Yani
Kwanza huyo unajua kulingana hata na dini. Dini na mlaani. Ndio. Lazima ufuate sheria taratibu ya kwamba mimi nataka kuwa na huyu. Ndio maana unakuja kupata ya kwamba baadaye kuna laana ambazo watu wanazipata kwa njia. Maana ukiangalia pole pole, fanya utafiti mzuri, utakuja kupata kwamba kwa nini unaitwa ule mtoto wa haramu, mwana haramu.
Aha.
Unaona? Kwa sababu kile kitendo mliifanya kwa njia isiyokuwa halali.
Ngoja tutakuja baadaye kuzungumzia watoto wa michepuko.
Naam.
Nikuje kwako Bi Maliwaza, wakati ambapo huyu mfadhili anafariki, mimi kama ambaye nilikuwa mpango wa kando ama mchepuko, nina haki angalau ya kusaidika na mali yake kwa sababu nilikuwa namtegemea. Mimi ni dependent kama mtoto wake.
Kwa nini usisaidike?
Aha.
Kwa sababu jambo limoja, labda wewe ulitaka uishi naye humjue vizuri, umjue huu nikimwoa atatulia.
Kweli. Nini unacheka Bella kujua mume wa wenyewe?
Oh, si mume wa wenyewe, si mume wenyewe.
Si wewe ni mchepuko, kumbuka wewe ni mchepuko.
Lakini sasa kuna wengine wanawaweka ndani ya nyumba na kuwalipia na renti na kujua shida nao, wanawazalisha, tutawatupa?
Kweli kweli. Holidays. Hatuwezi watupa.
Hatuwezi watupa. Kwa hivyo wanashare. Na ndoa nyingi ukitizama zenye kudumu, hawa wenye kuchipuka wanajua sana kukaa na wanaume.
Kabisa.
Ndio unapata mume wako akipata mchipuko, kwa sababu anajituma, yani yeye akifika pale ni kama amefika mwisho wa maisha.
Ana relax.
Sasa yeye anatafuta jamvi lile atakuwa nalo, akae atulie kwa maisha yake yote, atulie. Kwa hivyo yeye ukimleta ndani ya nyumba, kuwe sukari ipo unaye, kuwe sukari hamna munaye, kama ni sukuma kuchemsha munaye. Sasa wanaume wengi ukiona wale wanawake wameoa ni hao wa kuchipuka kwa ukweli, wengi, na wanawapenda kwa sababu kuvumilia, na alafu wao ubana siri za nje kutoa si rahisi, lakini wewe umeolewa haraka haraka.
Ala. Si kama wake.
Wewe kwanza ukifika tu anza kuhadisia, hujakaa kwa nyumba ukasikia kiti cha jikoni vile chaonja. Mliona ile keki nilikata siku ya kuolewa, uliona ile pete, uone wenyewe akiolewa waonesha pete.
Furaha.
Furaha ipi? Furaha si keki, si pete. Umefata maneno ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mtoto haramu Nancy.
Kweli.
Kitanda ndio haramu, akizai haramu.
Akizai
Na tena tukirudi nyuma, kama vile Abdalla amesema, utapata mchipuko amekuzalia na mke hajakuzalia.
Kweli.
Labda ntasa
Sasa si ndipo hapo twaganga twakuja kwa mchipuko.
Hiyo tutakuja, hiyo ni hoja tutakuja baadaye kwanza ya wakati wa mtoto. Tukuje kwanza tupate maoni ya Rashid. Wakati ambapo sponsor anakufa, kuna sheria ambapo wanasheria walianza kusema labda kuwepo na sheria, kama kulikuwa na sheria ambayo ilitolewa nadhani mwezi jana, kuwa ikiwa mtoto yeyote hata kama si mtoto wako ataweza kutoa ile evidence ya kuonesha kuwa alikuwa dependent wako, wewe kama umefariki huyo mtoto lazima apatiwe mali, bora kuna evidence ulikuwa unalipia.
sponyo.
Kwa hivyo watu wakaanza kusema na je, michipuko?
Unajua, Nancy, bottom line watu wabebe majukumu. Hiyo ndo bottom line. Lakini ukiangalia Nancy, kwenye hichi kipindi tunachozungumza, we are not advocating for mambo ya sponyo, kwa sababu ni mojawapo ambao pia inaweza ikaleta mauti ikavunja ndoa.
Naam. Naam. Kweli kweli. Baada.
Uleta
Nancy, mimi na wewe tuko katika hii Kenya, tunajua visa ambavyo wasichana wadogo wameuawa kwa njia ya tetanishi sababu wali invade ndoa za watu.
Kweli.
Na mama amezungumza kitu kimoja kabla sijaendelea mbele, ni ukweli Nancy, siku hizi hawa mipango wa kando, kuna vitu wanawafanyia waume za watu ambao nyinyi wake zetu huko nyumbani ni mfano tu, hamuwezi.
hawawezi.
Ndio sababu unakuta kwamba mimi pale nyumbani situlii, attention yangu haiko pale, kuna vitu wewe ufanyi sawa sawa. Lakini sasa going forward, Nancy, nitakubaliana na Abdalla, vitabu vyote vitakatifu hakuna mahali vimeeleza kuhusu mpango wa kando. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
Ya kweli hata Wakristo hakuna mpango wa kando, hatambuliki.
Yes. Sasa tatizo ni kwamba unapoingia katika mahusiano na mtu mzima, maana sponsors ama masponyo ni watu wazima.
Kweli.
Mimi kijana nikienda kwa sponyo namuita mshangazi.
Ehe.
Unajua?
Ati mshangazi Rashid.
Lakini sasa wewe Nancy, msichana mdogo ukija kwangu kwa jibaba jizima, mimi ni sponyo, sawa?
Sponsor au sponyo.
Lakini sasa nadhani kuna maadili yanapotoka mahali. Wewe mtoto mdogo, mtu mzima yuwakufuata ukae naye kivipi? Kama yuwakupenda, mapenzi hayana umri, akuoe
Lakini sasa labda hali ambayo labda yeye yuko na mke wake haimruhusu kuoa.
basi, abakie na mke wake. Bakia na mke wako.
Aache mambo ya sponsor.
Lakini usituambie hapa eti Nancy umekuwa ukinitegemea mimi ati una haki ya kurithi kutoka mali. Wapi? Ulisikia wapi?
Na sasa ana mtoto na alikuwa na wewe
Lakini kama anaonyesha kuwa maisha yake yote yalikuwa anategemea.
Ndio nawaambia wasichana muache kudanganywa. Hawa watu wanawadanganya kwa sababu yakiharibika kule hakuna mahali utakwenda. Mwanzo hata huyo mtoto wako yuweza mruka.
Ya kweli.
Nancy, tunaishi katika hii nchi, tumeona waume ambao wametia watoto watu mimba, Ikajulikana,
DNA.
Naona
anatuma watu waende wakaue na watoe na ile mimba.
hapo ni makosa.
Hapo ni makosa.
Ni vitu twaviona, Nancy.
Kweli.
Wengine wanaenda mpaka kwenye madaktari kule, mtu anadungwa sindano, yuambiwa yuaponeshwa, kumbe yaharibiwa kizazi.
Kabisa. Aiya.
Simply because mtu anataka ile reputation yake iharibike.
Kweli. Na sana sana hao masponsors huwa ni watu ambao labda wana hadhi kwenye
Mabwenyenye ni mtu ambaye anatembea na Lexus.
Alexis.
Na Rashid amependa Lexus le.
Ni mtu ambaye chakula chake cha asubuhi ni mshahara wako na mimi.
Ai.
We? Oh, wako wapi? Hata mimi naweza tafuta hao basi.
Tusemaje?
Aya, sasa umesikia Rashid, umesikia?
Kama anakula mshahara
Nasikia.
Na mimi namsupport kwa
yangu yote breakfast.
Aya.
Kwa hivyo dina ni mshahara yangu ya miezi 6.
Mwezi mmoja.
Haya.
Ai.
Sasa nikuje kwako Abdalla, kuna michepuko ambao tayari wana watoto. Najua ushasema kuwa dini haikubali, hata Rashid amesema dini haikubali michepuko, lakini kuna michepuko ambao wanajipata wamepata watoto. So huyo atakuwa na haki ya yeye kurithi mali. Sana sana mtoto wake, wachana hata na yeye mchepuko. Mchepuko anaweza endelea na maisha yake tu, lakini ule mtoto.
Nancy, chochote ambacho unakifanya kabla, jipange kwanza. Jiulize matokeo. Sasa tumekaa hapa chini, matokeo itakuwaje? Mihela.
Lakini kifo ujue ni ghafla, si ati huyo mchepuko anapanga.
Kifo ni ghafla, nimejua. Wakati ambapo wewe mtu amekuja amebisha kwa mlango yako kwamba hata amebisha kwa roho yako na kupenda. Sisi ni wanaume tuko hivyo. Sisi tunapenda kama inzi. Mtoto mtu, mimi napenda huyo. Unaona, tuliumbwa hivyo. Wanaume ni wawindaji, wawindaji hodari sana.
Kweli.
Naye Mungu alisaidia sana watoto wa kike na akili ya juu sana, ambapo wakati mtu anaingia kwa himaya yake kwamba anamtaka, inafaa kae chini mwanzo angalie yokwe wanitaka. Wewe umeoa. Katika hiyo umri ako nayo, kama hajaoa basi ana kasoro. Jiulize, ameoa wangapi wakienda? Pili, mbona hajaoa basi? Hapa kuna kitu. Swali lazima tuulize, tujibiwe. Kama ameoa ndio, ni nini anataka kwangu?
Naam.
Sasa hapo ndio inatakana mtoto wa kike anajipanga ya kwamba mimi hapa nitavuna. Ushaona? Hata kama ana uwezo wa kununulia shamba ama kununulia nini, wewe basi wewe unajua tu kwamba hapa mimi naiba. Wewe na mwizi, wewe na mwizi ni kitu kimoja.
Wewe ni mwizi. Wewe si mwizi kwa sababu
Mwezi wa mapenzi.
Ndio.
haujamlazimisha, wewe si mwizi.
Nancy, hakuna siku hata moja mtu ambaye ameoa akuja kwa maisha yako ya kwamba sasa zile mali ashajenga na mkewe, wewe pia unataka mwanze na yeye ya kwamba mimi sasa jamani, pia nataka hii tujenge hivi na hivi, sitaki kukuharibu ile boma. Na ukisikia kwa nakwambia kwamba mimi sitaki mtoto na wewe sasa hapo pia lazima ushtuke ya kwamba wewe maisha yako na wewe unakuwa umri unazidi kukua, upati mtoto itakuwa vipi?
Lakini si afadhali yule ambaye anakuambia sitaki mtoto kuliko ule ambaye anakuambia alafu unapata mimba anakuua.
Unakaa tu
Si afadhali
ama
Shida ni moja,
aseme
anakutoroka.
wewe pia una maisha yako.
mapema.
Mapenzi ni nini? Mapenzi ni kujali mwenzio. Wakati mmekuja pamoja, inafaa mnajadiliana katika hii maneno. Ndio maana yake alisema mjomba ni ukweli, baadaye utoka kifo. Mapenzi ni chungu na ni tamu. Unaona, inalingana jinsi mnavyoibeba. Mapenzi ni kama maini, inachezacheza kwa mkono hivi, inaweza dondoka. Unaona? Kwa hiyo nitakana wakati mmekutana muongee kwa faraga. Yaani muulizane maswali ya kwamba mimi basi nimekubali nitakuwa na wewe, lakini mimi nataka hivi na hivi na hivi. Ile shida huwa ambayo naweza kusema kwamba huwa ina kidogo inadanganya wasichana ni mali. Aona kwamba huyu mzee hakuna mali, ana gari Lexus, jinsi anavyosema mjomba, basi mimi nitamkimbilia. Hujui ya kwamba hii Lexus labda kwamba ni mkewe amemsaidia akanunua, ama ujue kwamba mkewe ndio mratibu wa mali nini na nini.
Kweli.
Wewe umeshakimbilia mali. Sasa wakati ambapo wewe unapata naye mtoto bila unasema kwamba huyu unamtega na huyu mtoto, maana siku hizi hivi ndio unafanya. Ukisema kwamba niko na mtoto na yeye, basi huyu mtoto basi nitatumia nipate hela zake. Sasa hapo inaanza
Lakini huyo mtoto bado ana haki ya kurithi ikiwa huyu
mtoto ako na haki 100% ya kurithi mali hata kama ni mchipuko.
hata kama ni wa mchepuko.
Lakini sasa ni tofauti na dini yetu sisi. Mtoto ambaye hujamzaa ndani ya ndoa hawezi kurithi.
Sasa sisi wanarithi Na sasa unajua hapo umeletea mtoto shida.
Kwa hivyo anaishi tu anateseka tu.
Sikuteseka ni changamoto.
Ni changamoto.
Oa kihalali awe mtoto wako.
Roho wa kihalali.
Kwa nini uibe?
Maana kwa nini watu wanaoa kihalali?
Lakini nani atamchunga huyo mtoto? Kwa mfano sasa huyo sponsor amefariki na mtoto si wa kihalali.
Okay, kuna watu ambao na Nancy kabla Abdalla hajamaliza wana nyoyo zao.
Kuna watu ambao wana utu wao, Nancy.
Utu. Inafaa mtu awe na utu.
Unaona Nancy, mimi nitakwambia mfano mmoja. Mimi nikipata mtoto wa nje, ni damu yangu, siwezi mtupa.
Kweli.
Damu yangu siwezi mtupa.
Ufai.
Aha.
Lakini sasa tuko tofauti.
Kweli.
Mjomba ulinifunza vizuri yenyewe, ungekuwa karibu ningekusalimia.
Alikufunza ni kupata mtoto wa nje ama
Tuma flying, kuna flying.
Anasema damu yako usijaribu, ni makosa kwa sababu baraka ya mtoto inaanza na baba.
usijaribu kuitupa.
Iwe nilimpata na mchepuko, iwe nilimpata na mamake, baraka anahitaji baraka zangu. Naye mimi nikimkataa ndivyo hivyo.
Kidogo tumpate Abdulaziz kutoka Kibera. Karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Ndio habari.
Mzuri.
Alikuwa nataka kuchangia. Ndio.
Tupe maoni yako.
Maoni yangu ni mtoto hakui haramu, lakini kitendo ndio haramu.
Kweli.
Na sisi kama Waislamu, ule mtoto amezaliwa nje ya ndoa hafai kurithi, lakini tunampatia ile inaitwa nini, tunampatia favor. Sasa hiyo ndio maoni yangu. Asanteni kwa kipindi nzuri.
Asante.
Asante. Amesema mtoto anapatiwa nini?
Okay, sikumsikia vizuri lakini ni yale yale tu nilisema.
Yeah.
Yaani ni ule tu ubinadamu wako. Niko na mali nyingi, huyu mtoto katika dini sheria hafai kurithi, lakini siwezi mkosesha elimu, siwezi mkosesha nguo, siwezi mkosesha mahali pa kulala wala afya.
Kweli. Ani kuja kwako mama, ulikuwa pia umetaja hilo suala la watoto, wakati ambapo mchepuko anapata mtoto anaweza kusaidika kivipi? Na sasa sponsor amekufa. Hii ni hali ambayo sasa amekufa.
Turudi kwa mama. Kuna wakati aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta aliona wasichana wanateseka sana. Leo unaenda kwa huu unakaa miaka 10 unatupwa, unaenda kwa huu unakaa miaka 20 unatupwa. Akasema ukiishi na mtu miezi 3 huyo ni bibi.
Ushakuwa mke.
Ai, mimi nitaka.
Lakini ukuwe na evidence.
Sasa hapa ni wewe mwanaume, ukishasikia kitu kama kile, wewe mwanaume utasema wacha nimuoe mke wa pili, ama wacha nimuoe kwa sababu unajua Rashid hapa amekuja ni vizuri, lakini pia tuangalie huyu anapotea kwa sababu anapoteza miaka yake na muda wake. Wewe unachukua mtoto wa kike unakaa naye karibu miaka 10, miaka 20, unamwachilia. Sasa ndio unakwenda kuoa. Ama saa ile umeshindwa na mke wako, mume akutimizi vile unavyotaka na heshima zake na vile inatakana mke nyumbani.
Wacha tumchukue kwanza Ombati. Ombati kutoka Nyamira, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Yes.
Tupe maoni yako kuhusiana na hii mada ya leo.
Maoni yangu kusema, najua watoto ni baraka.
Kweli.
Mimi kuna mtu mtoto yangu alienda kama 3 months na yeye alinitafuta 20 years, lakini kuja kukuta mimi nikaangalia sura tena kama ni yangu, walikuwa wawili, lakini nikasema hii damu yangu, na alikuwa natoka Narok. Yaani nikasema wewe ni wangu. Sasa hii nikamwambia lazima nikupatie hata mjana nikupatie kidogo, kasamba kadogo, alafu kwa sababu tena hapo na mtoto kijana. Kwa hivyo mtoto ni baraka, usipate mtoto yangu muwache, unamrudisha kwa sababu damu yako kwanza, damu ya kwanza yako usitupe hata kama ni msichana, hata kama ni kiume. Na kwa kimila tunasema mwana mjana ni mtu mwingine ya maana, kwa sababu yeye ndiye anashika mama, ndiye anashika mzee. Asanteni sana.
Asante. Amesema yeye alipata Narok
Una na akamkubali.
na akamkubali.
Ni sawa tu kama ni vile umemsaidia pia mchipuko, maana kile utagaia mtoto haezi mwacha mamake, atakula. Tukitaka tumalize hii michipuko, ukikaa na mtoto wa mtu kama wewe unajua hutamuoa ama haumtaki zaidi muzae, wewe mwambie mapema mapema, mimi nataka uwe rafiki yangu na ndakuwekea biashara ujisaidie.
Naam.
Bahati mbaya kama utapata mtoto, wewe utakuwa na msimamo wako wa kujisaidia. Usibodhe familia yangu. Hapo ndio itakwenda sawa. Lakini wewe tu angalia, kila mtu ana mtoto wake sasa ndani ya nyumba, mtoto wa kike aje akubebe, labda hata ulikuwa huna chochote na una mke wako, maisha yako yapanuke, yaendelee kutokana na nyota huyo mchipuko.
Kweli.
Leo hii hata wewe binadamu tu utamtupa. Mambo mawili, muoe ama umwekee biashara, awe na msingi wake thabiti. Manake haitafika hata kupelekana kotini wala wapi, juu ana haki yake. Atasema ninamsumbulia nini, na kwenda kwa mke wake kutafuta nini, na mimi nina kitu changu kile nilipewa. Tena usimpe atungoje kutokee kifo, juu kifo ni kama vile Abdalla amesema, ni saa yoyote, hakuna mtu anajua.
Kweli.
Tunatembea na kifo. Wewe ulivyompata na ukaona umechukua muda umeishi naye, mtafutie jambo lolote lake la kujifanyia la mkono wake, ajue hiyo, na unamwambia kabisa, hii ndio silaha yako kutoka kwangu. Endelea na maisha yako vizuri na utengeze vizuri, chochote kikitokea usije kusumbua familia yangu.
Kweli.
Kwa hivyo hichi nimekupa ni kama zawadi, ujisimamie wewe na ile family, kwa sababu hiyo pesa ya kuchukua umpe mchipuko, mwambie katoe mimba mtoto afe, hiyo kesho kwa Mungu utajibu.
Kweli.
La muhimu mpe share kakitu ajiendeleze na mamake, ama muoe.
Kweli.
Siku hizi hata nyinyi Nancy mnaoa, mnaolewa wawili watatu.
Wengi sana.
Kwa hivyo badilia tumpotezee huu mwenye kuja kuishi na wewe hiyo miaka, umtupe, hata wewe maisha yako hatakuwa mazuri.
Naam. Kweli.
Kila siku atakuwa amekulani. Ile muda yote umekaa naye, ingekuwa labda ashapata mwingine akamstiri. Lakini wewe umekaa naye ulivyoona sasa mambo yako yamekwenda sawa, unamweka, unampiga teke. Hivyo pia si sawa. Lazima tuangalie upande wote mbili.
Kabisa.
Kama wewe unaye wale wananitizama saa hii, na utaki bibi yako ajue, na utaki mali yako irithiwe na chochote kile kitapatikana, mfungulie biashara.
Wacha tumpate Joshua. Joshua kutoka Eldoret, karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Tupe maoni yako.
Halo?
Halo, karibu kwenye mduara.
Halo?
Unasikika Buda?
Oh, sasa nitachangia ama niwaje? Halo?
Endelea bana, tunakusikia.
Sasa mimi nasema, mnasema saa yote mwanamke apatiwe mali na mwanaume. Je, na hii mwanamke akiwa na mali na
Hata mpango wa kando.
Nancy, mimi ndo nimekuwa AI sasa, waniona? Nancy anachungulia hivi.
Lakini Joshua kabla hata kama amekatika, amesema mwanamke apewe mali. So nadhani alikuwa anasema tu mchepuko apewe mali.
Mali.
Yani mali ni kama sehemu yake, si wewe kama huku kwangu ziko nyingi usiangalie hizi.
Ndio.
Mimi hata kama ni fungo ndakupa JK kwa akaunti yako. Jambo lolote likitokea wewe utajisaidia.
Bila mtoto na ambaye hana mtoto.
Pia umempotezea mtoto wa kike nini haki yake.
Kweli?
Angekuwa kule ana shughuli nyingine, labda ule angepata angemwoa mstiri.
Aha.
Na mara nyingi unaona tunaangalia upande moja. Unasema ukimweka mchipuko mbele umsaidie, zitakuja vurugu zije nyumbani kwako.
Mama, shikilia kidogo tu, shikilia kidogo, tunakuja kwako. Mtazamaji, kuna jumbe hapa nyingi tu sana mnazituma kwenye namba yetu ya WhatsApp, na hiyo hiyo ndio ya kupiga simu 07 07 30 32 12. Kuna mmoja hapa katika ujumbe wake anasema, good morning. Okay. Hello KBC, ni Ambehi nikiwa Mombasa. Maoni yangu ni kwamba sheria itolewe kwamba wapewe urithi hawa mpango wa kando, ndiposa hao wanaume waogope kuwa na mipango za kando ili waogope majukumu. Mmoja hapa anasema mchepuko ni mwizi wa mapenzi na hafai kurithi chochote. Mwingine anasema mpango wa kando pia ni mke, ana watoto wasiponyoo, kwa hiyo anafaa kupewa shia yake. Nancy, wanasemaje upande wa kwako?
Kuna huyu ambaye anasema Nancy, mpango wa kando hupewa zawadi, sio kurithi. Mpaka ameweka Biblia Genesis 25:5-6.
Uwe?
Ana haki kwa mwenye amekufa. Asante. Asikuwa anajua Biblia inakubali Wapewe zawadi, si mbaya sana. Akipata mtoto kwa bahati mbaya, basi mpange pia yeye aishi maisha yake kama alivyosema mama. Kuna uongo huo ni mpango wa kando, hastahili kupewa hata nukta. Sijui, lakini labda kwa sababu ya swala la watoto. Na kuna mpango wa kando ni haramu, sababu sio ndoa iliyoidhinishwa, na hivyo basi huo mpango ni mtu anayejiletea kwako kujifaidisha tu. Huyo anakubaliana na Abdalla. Yule niliyempenda kwanza alafu akanihepa akiwa na bola, alafu nioe mwingine. Je, yule mtoto aliyezaliwa huko ninaweza kumridhisha mali zangu? Sijui, tutauliza kina Abdalla na Rashid. Na kuna Hello KBC, hii nadhani alikuwa amesoma Rashid. Nikuulize, wacha tumpate kwanza Joshua. Joshua kutoka Soi, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Sasa ninauliza, mwanamke akiwa ni mpango wa kando, bwana nitakana mpatie. Nasikia mama wakisema hivyo. Je, na mwanamke akiwa na mali naye atapatia mwanaume?
Mwanaume akiwa ndio mpango wa kando.
Ama ni mwanaume tu anatakana apatie mwanamke naye mwanamke asipatie mwanaume?
Mshangazi. Nadhani pia ana haki tu, hata kama si pia yeye ni mpango wa kando, apewe huyo mwanamke pia ampatie tu.
Ama wanawake walipangiwa tu wao wanapatiwa au wasipatie wanaume?
Inaweza.
Wewe ni mpango nini?
Asante Josh. Anajitetea.
Anaweza kwa sababu kila kitu msema mnakaa chini kwenye mduara mnaelewana. Mimi nina mali, we huna mali, na unanistiri kwa mengi. Unajua mwanamke yoyote akiwa na mtu kando yake ni bodyguard huyo.
Naam.
Hakuna mtu sahii anaona mpango wa kando mpaka jambo litokee. Kwa hivyo huyu mwanamke nimesema kuna mambo mawili, nitarudia hapo, samahani Nancy. Muoe ama mweke biashara ama mpe mali yake, ama kama una mali kubwa mpe sehemu yake, manake ule pia ni binadamu.
Ehe. Kabisa. Yaani uboreshe tu maisha yake, si ati ateseke kwa sababu.
Sio umemwaste, sio maisha yake yapotee hivyo hivyo. Unakaa na mtu miaka 10, dakika mwisho wewe ukienda unatoka bila lolote, unaenda kuanzia wapi?
Na sijui kama katika Biblia, na sijui kama kwa Waislamu kuna huyu mfalme alikuwa anaitwa ni Solomon. Walisema alikuwa na bibi na concubines. Sasa hawa concubines ndio kama michepuko.
Hao ni michepuko.
Ni michepuko.
Suleiman hakuwa na michepuko, alikuwa na wake.
Concubines ni nini? Kwa sababu kulikuwa na wives and concubines.
Michepuko. Alikuwa na michepuko.
Eh?
Michepuko.
Lakini
Na walikuwa wanaishi kama wanawake wa kifalme.
huyu ni mtume wa Mungu, hakuwa na mchepuko. Sasa
Lakini mbona wako wanaitwa wives?
Si wives.
Walikuwa wanasema 700 wives and concubines.
Sasa wewe
Kumaanisha kuna tofauti ya wake na concubines.
tumia akili ya kiume, muoe. Ndio hiyo akili watu walipewa.
Lakini ndio nauliza kama kwa vitabu za dini kulikuwa na watu ambao si wakuwa wake na walikuwa na jina mpaka walikuwa wanaitwa concubines.
labda ni agano la kale.
Kabla Yesu kuja ni kweli.
Kwa hivyo Yesu alikuja akafuta. But huyo alikuwa
Hakufuta. Sheria ilibadilika.
Nancy.
Yesu hata hakuna mahali alisema ati tusikuwe na concubines.
Unajua Nancy, naomba nikuulize swali.
Naam.
Adui ya mke ni?
Adui ya mke, mke mwenza.
Thank you. Sasa yule mjomba ameuliza vizuri sana, kama mshangazi ana hela na mali, ikiwa pia yeye anafaa kukupa.
Lakini hapaswi kuwa adui.
Nakwambia kwamba a very big no.
Kwa nini?
Haiwezekani. Mke wakati ana mali na amekuchukua, anakuangalia na darubini, umeenda wapi? Hata kama anakupatia gari, gari inawekwa CCTV. Umeenda wapi? Saa ngapi? Hata pesa upewi, unanunuliwa nguo. Kwa sababu wanajua kukupatia pesa.
Utaenda kutafuta tena wasichana.
Kwa hiyo ni akili yao, na adui yake ni mke mwenzie ama hao wasichana. Kwa hiyo hiyo haiwezekani. Na hiyo hata kama haiwezekani, siwezi nikaona vibaya, kwa sababu Mungu aliweka sisi ndio tulee. Ndio maana tunasikia saa zingine nasema wewe ukipata mshangazi muibie, weke biashara yako, muibie, ndio.
Ala, tena unaambiwa tu waibie watu.
Muibie atakupa.
Abdalla, unaambia utuibie.
Mbona uzungumze naye tu polepole akupatie mali?
Gusa mali pa pesa. Nancy, mishaona rafiki yangu, kuna rafiki yangu alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Akapata mshangazi ana pesa kumshinda na alikuwa ameoa. Huyu akamwambia nioe. Alikuja kusema tuoane haswa.
Mshangazi alikuwa ameolewa.
Hakuwa ameolewa. Akasema nioe tukae na wewe.
Oh, huyu rafiki yako ndio alikuwa ameoa.
Na yeye nikamwambia bwana, hapo utaingia matatani babangu.
Sasa Abdalla, wewe unavunja nyumba za watu.
Hakusikia. Sifunji mimi, nasema ukweli.
Anafundisha.
Anafundisha ni ukweli. Hakuna siku mwanamke atakupa hela.
Atakupa.
Kwanza raha ya mwanamke ni wakati kuna hela kukushinda.
Inategemea.
Maanake najua kwamba
Lakini wewe si utafaidika na hizo hela, ndio maana uko pale. Kwani unafanya nini hapo?
utafaidika kivipi?
Kufaidika
Sasa na
Wewe unafanya nini hapo?
kwangu nikienda supermarket nikusomee till number.
Ndio kufaidika.
Lakini Rashid, wewe umekubali kuwa na mshangazi. Ni nini kinakuweka hapo? Si lazima
Pesa.
kinakuweka
kuna kitu alafu. Kwa hivyo wanapeana
Pesa.
si
pesa.
Ndio nasema uhuru hautakuwa na una pesa na una uhuru.
pesa. Ngoja,
Hata masponsa wa wapei wasichana uhuru.
Umeona viatu
wacha hivyo,
Wanaweka trackers kwa gari,
lakini unapata kila kitu anapewa, nyumba anajengewa nini, lakini ikija upande huu, mjomba muibie hela, weka biashara, nunua gari.
hakuna ya nini, hazitakufurahisha.
lakini hata tabia za wanawake ambao wanaweka
Nancy, ukiwa na pesa unaheshimiwa automatically, inakuja huyo mke
lakini nasema
Si za wamama, si za wamama.
anakuheshimu.
wanawake ambao wanawaweka wavulana wana tabia tu sawa na za sponsors.
Ndio
Atakuchunga, ata make sure anajua nani unazungumza naye kwa simu na ulikuwa wapi, saa ngapi, ukifanya nini.
hata
Hata kuna wengine hawachungi Nancy.
kuna wanaume ambao wanajua kwamba huyu nampenda na roho yangu, mimi sina mwingine, mahali amenitoa. Lakini kwa akili ya huyu mke anajua kwamba huyu ilichomleta kwangu ni hela, mali yangu. Kwa hiyo nikimwachia uhuru atawalie mali yangu, basi atawapanga hapa kama askari, mimi namchunga huyu.
Hakuna huyo, ana
Lakini si ni ukweli?
Si ukweli?
utu na ana dini.
Lakini si ni ukweli wanaume wakipewa freedom wataleta tu wasichana wengine wengi tu hapo kwa haya mahusiano.
Inategemea Nancy. Ngoja nikwambie, hapa vile tuko tunataka tutete kote kote, tusitupe wengine nje. Wewe unasema mwanako una huyo mchipuko uko naye ndani ya nyumba, si alikuja akijua hana, na wewe ukamchukua ukijua unacho.
Kweli?
Na hizi pesa Rashid upenda kusema pesa za bwana ni zake na za bibi ndio hatoi, lakini saa shida ama nini.
Anatoa.
Kwa kitabu imesema. Sasa ukiwa na dini na utu, huyu mtamwambia, si tuko na wewe hivi, wewe huna na mimi nabarikiwa, wacha nikupe hela uanzishe biashara, uwe hata wewe una senti yako kwa mfuko.
Lakini unajua mama, si kila mtu anataka kufanya biashara.
Si kama hataki kufanya biashara basi wakawa nao wa nini?
Si anajua utamsupport, si lazima afanye. Mbona afanye biashara?
Hapana, hapana, hapana. Wajua watu wengi wanaleta, wameweka pesa mbele, wakasahau maisha na wakasahau huyu mtu unampotezea miaka yake. Wengi wanakuja kwa sababu ya penzi. Wengine wa mchipuko alikwenda pahali akapata adhabu ingine, hata akasema rohoni, si nipate ule atanipenda nitulie.
Kweli.
Na akipata huyo wa kumpenda, yeye afikiri mambo ya pesa. Hata kuna wengine wanasema wachipuko wapenda pesa, kuna wale hata wazipendi.
Kweli kuna wale ambao hawapendi pesa.
Wanataka maisha yao yawe bora. Ukionekana pahali unasikia ule ni ana bwana, hata kama si mume ana bwana, jina lako linakuwa lisafi, jina na mapenzi.
Yeye anataka tu jina.
Unaona, na mtu wa kumstiri asihangaike leo aonekane anatoka nyumba hii, kesho kutwa yuko klabu hii.
Mbona asingoje tu aolewe? Kwa nini anaenda kwa mtu ambaye tayari ana mke?
Ndoa si ya kila mtu.
Wacha nikwambie Nancy, ndiyo Abdalla anasema hakuna hivyo.
Kwa nini anaenda tu kwa huyo tu akwe mchepuko hapo hapo?
Sisi vile tuko wanawake ni wachoyo sana. Hata tungekuwa wadogo, wanaume wawe wengi, bado hiyo choyo iko. Leo hii Nancy, ukiangalia kwa nini wanawake kwingine wanaolewa wane, Abdalla asema huko mashambani watu wanaoana hata watano hivyo, unaona wanakosa wanaume wa kwao, hawajakosa, lakini unajua kila mtu anataka aone. Abdalla tukikaa naye chini ananishika mkono kivipi, ananiambia nini? Wengine wachipuko wana pesa lakini hawajui kuzitumia. Unampata kama Rashid anakuambia badala hii pesa wewe kushindaga ukienda na wenzako nje, Mombasa ndege, wapi wapi, mama, wacha nikusaidie kwa vile tuko na wewe hapa. Anza biashara. Huu mwili leo ni mzuri unaonekana, kuna kesho hautauweza, utakuwa mgonjwa, uko pale, hii pesa huwezi ituma ikuje ikufanyie
Lakini mama, unajua kuna masponsa ambao wakisha kuchukua wewe kama mchepuko, ambaye nimeona kama hapa Nairobi, hataki ufanye kitu chochote. Kwanza hataki ujihusishe kwa biashara, hata anakuambia hata uache kazi, ukae tu naye kwa sababu yeye anajua ana uwezo wa kukutunza.
Huyo mchipuko.
Huyo sponsor yeye anajua ana uwezo wa kukutunza. Kwa hivyo wewe ukiwa katika mahusiano kama hayo, utasaidika kivipi? Kwa sababu wakati ambapo huyu mtu atakufa, clear Itaonekana wazi ni yeye tu alikuwa anakusaidia maisha yako yote.
Sasa pale hawajakaa chini wakaambizana, walikimbilia penzi na wakakimbilia wawe pamoja. Lakini mbele mimi huwaambia wengi sana, hata wale unitembelea, kwa sababu kuna vikao vingi saa ingine naitwa usaidizi. Naambia kabla hujatumbukiza mguu ndani sana ukazoea. Na unajua mapenzi ni kama vile Abdalla anasema, aya ya kuiba matamu sana kuliko hata ya ndoa. Kwa hivyo kabla hatujafika hapo, kaa na mtu chini, mwambie mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, na wewe najua uko na mke, mimi utanibeba aje? Utaniweka sehemu ipi? Ukiona hiyo sehemu ikukufurahisha pale amekuweka, muache, si lazima.
Ai, wache pesa.
Unaweza pata mwingine.
Acha pesa, atakula nini?
Nani ache pesa?
Uache pesa. Kwa hivyo
Hakuna.
Atakula nini?
basi, wewe kama uwezi wacha pesa, mpeleke vile desturi inatakikana.
Vile anataka.
Wachepuko wengine wameendelea na hao hao wanaume, wanawashika mkono wale wanaogopa dini na wale wanaogopa Mungu, wanakushika mkono.
Lakini kama mtu anaogopa Mungu hawezi kuwa na mchepuko.
Tuko wengi
Oe. Nani wengi?
sisi,
Wanawake si wengi.
Wanawake.
tuko wengi.
Hiyo ni dhana tu ilianzishwa ya kufanya wanawake wahangaike.
Hakuna dhana. Piga mahesabu, nyumba moja utapata mwanaume ameoa wanne, ni nini cha mpeleka nje?
Lakini wanaume ni wengi tu.
Wanaume
Na si Kenya peke yake.
si kuambatana mtu atoshe kuoa mke mmoja mmoja. Lazima sisi tutabaki wengine wale hatuna.
Hiyo ni utafiti ambao ulifanywa tu na wanaume.
Si wanaume,
Si wanaume. Si Kenya
Ni wanaume tu walifanya
si
peke yake.
huo utafiti.
wanaume.
Ndio ulimwengu mzima ulifanywa na wanaume, ukasema wacha tuseme hivi ndio wanawake wakuwe wanaona kama unajua wakati ambapo bidhaa ni chache, demand inaenda juu.
Hapana. Iko inaenda juu.
Kiachana na hiyo law ya business. Kuna mmoja hapa anaitwa, anasema hello KBC, naitwa Shaban Kenyatta kutoka Kakamega na watizama mjadala na ningependa kuchangia hivi. Ni vyema mwanamume apeane mali yake equally, sababu huyu mwanamume akipata huyu mdada side chick na akili zake mbili alikuwa ana expect nini?
Yeah.
Yes.
Kulingana na mimi, waume oeni wanawake hata 10, but wajuane, si iwe umemficha kwa mwingine.
Weka siri.
Hii ndio maisha matamu. Kuelimisha tu jamaa, na tuelimisha, anasema kulingana nayo.
Ni kweli.
Mwanamume aliye na wake zaidi ya mmoja afi mapema,
Ala.
kwa sababu hawa wake watapigana wao kwa wao, lakini mmoja atakufa mapema, sababu huyu mke atapigana yeye binafsi. So wanaume oweni hadharani, mgao uwe sawa sawa.
Sawa sawa.
Mmoja hapa anasema sponsor akifa huyo side chick ako na haki kama ako na watoi, bila watoi hata hazijitokeza wakati wa mazishi.
Na kuna huyu ambaye anasema pia ni ameweka verse ya Biblia. Anasema Genesis 25:5-6. Anasema Abraham left everything he owed to Isaac. While he was alive, he gave presents to the sons his other wives had borne him. He sent these sons to the land of the east away from his son Isaac. Kwa hivyo anaonyesha kuwa hata Abrahamu aliwasaidia watoto ambao walikuwa wamezaliwa nje ya ile ndoa. Kwa hivyo nadhani kusaidia watoto ni tofauti na kusaidia mchipuko.
Ni sawa. Hii pesa ukimpa mtoto wako huwezi lala njaa na hiyo pesa Nancy, na wewe umemzaa.
No, unaambiwa charity mzuri, sadaka mzuri ni ile unapewa watoto.
Mzuri watoto
Haijalishi Nancy, huyu mtoto ni wa kabila gani, rangi gani,
gani ni wa nani?
Na ni wanani?
dini gani, anzaliwa nje ama ndani ya ndoa. Yule ni mtoto, hana makosa, hana hatia.
Ana hatia.
Lakini kwa maoni yako Rashid, nikuulize ni kwa nini hiki kizazi kiko comfortable na swala la mchipuko?
Wajua tatizo ni nini Nancy? Mmomonyoko wa maadili. Nasikia kuna mtu kutoka Kisumu, kwanza tumchukue. Steve.
Steve, kama unatupata, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Bwana, mimi nasema hivi, mpango wa kando mimi hata sioni haja yoyote yenye anadeserve kupatiwa chochote kwa ndoa, sababu kama angehitaji hicho angekubali aoleke hadharani. Najua kama hujaoleka hadharani, mbona ukuwe tayari unataka kugawanyiwa mali yenye hukutafuta? So hiyo inakuwa ni kama mteremko anataka kupata kwa rahisi.
Asante sana Steve.
So mimi na support mpango wa kando abebe mzigo wake tu mwenyewe.
Mzigo wake na si alikuwa anabebewa mzigo na sponsor.
Okay.
Sasa ajipange juu sasa unajua akiwa hivi ni kuharibu, hiyo ni kama kuharibu ndoa ya mwenyewe.
Lakini hiyo sponsor labda hakuwa anataka kumuoa.
Abebe tu mzigo wake mwenyewe basi.
Okay.
Asante sana Steve.
Asante. Kabla ya kuchangia, kuna mmoja hapa anasema hamjambo. Je, dini ya Uislamu inaruhusu mpango wa kando? Na je, kuna kuwa na wake wawili kwa dini lililo hilo ni halali? Okay, mimi nitakujibu, mimi ni Muislamu. Dini ya Uislamu hairuhusu mpango wa kando na kuwa na wake wawili kwa dini ni sawa. In fact, Nancy, kitabu chetu kitukufu cha Quran, sura ya 4 inaitwa sura ya wanawake, Suratun Nisa, aya ya 3 imekuja ikasema mwanaume anaweza kuoa wake wawili, kwanza na mmoja.
Tuna.
Imesema mathna.
Nothing.
Mathna ni Kiarabu meaning two.
2,
Thulatha, thulatha it's an Arabic kumaanisha watatu.
3,
Alafu ruba ni Kiarabu kumaanisha nne.
Ruba. 4.
Lakini kuna restriction.
Naam.
Kama hauwezi kuwa treat equally, bakia na
Achana naye.
Na mmoja.
sawa. Sasa turudi katika swali lako, umesema kwamba mbona kizazi cha sasa kinafurahia mambo haya mipango.
Akiwasumbui tena wanapenda.
Biashara.
Unajua Nancy, miaka ya 60, 70, 80 ni tofauti na miaka 2000 na sasa tulivyo.
Naam. Kweli.
Kuna mazingira yamebadilika, teknolojia imebadilika, vyakula tunavyokula vimebadilika chungu nzima. Sasa siku hizi unakuta kwamba mtazamaji, watu wanahisi kwamba hii ni mitindo tu ya kawaida. Yaani ni kitu ambacho kiko na hakina wasiwasi. Ndio pale mama anatuambia turudi katika dini. Unajua Nancy, kuna masuala mengine tunayaona ni ya kawaida, lakini kivitabu si kawaida. Na ndivyo kizazi cha sasa. Leo kizazi cha sasa Nancy, mimi Nancy nimeoa binti yako, sawa? Lakini kizazi cha sasa hata akijui kwamba wewe ni mama mkwe wangu, hata naweza tembea nao na wao wanajua ni kawaida tu.
Hawana ile heshima.
Hawana heshima ya.
Sasa kuna kitu kimeharibika mahali, ndio nikasema ni mmomonyoko wa maadili. Leo hii Nancy, msichana mdogo hata hajui kutafuta pesa nini, hajui kunyonyesha mtoto nini, anaondoka kwao, anaishi na boyfriend. Ni msichana mdogo na kwake anaona tu iko sawa.
Iko tu sawa.
Na hata huo boyfriend aona ni sawa.
Maisha.
Wote.
Lakini nadhani pia wanapotoshwa. Kwa mfano kama hii utafiti yenye mama na Abdalla wanasema
Ni kweli, it's true.
Ni ukweli.
tayari mshapea wasichana wasiwasi, mshawaambia ati hakuna wanaume. Kwa hivyo ukishawaambia kama hakuna wanaume ama wanaume ni wachache, yeye akipata sponsor ambaye anamwambia
Si wasiwasi.
Akae chini kabla hajajitumbukiza ndio kisimlambe.
nitakuweka. Ndio nasema pia kuna vitu ambavyo vina mislead hawa wasichana wa hiki kizazi.
Nini?
Kinawaonesha kuwa wanaume ni wachache, wanaume wenye pesa ni wachache, lakini wanaume tu ni wengi na wanaume wenye pesa ni wengi. Lakini sasa kwa sababu ile society imeweka ile picha ya kuonesha lazima wanawake wote wakazanie huyu, wafuatilie huyu mwanaume mmoja ambaye ana pesa, sababu ni wachache, lakini sio wachache.
Kwa taarifa yako, wanawake, wasichana wa siku hizi, kwa taarifa yako, ukae ukijua hawadhamini kitu inaitwa ndoa.
Sasa
Jambo la kwanza, ndoa ni X kubwa kwao. Jambo la pili, kupata mtoto ni X kubwa kwao. Watoto hawataki, ndoa hawataki. Kwa hiyo kusema kwamba wanatishiwa na hiyo ndio waolewe, mimi nakwambia kwamba samahani, hawadhamini ndoa. Kitu wanachodhamini ni mali, ni pesa. Ukiwaambia kwamba hata ukiona tu kwamba wewe una hela watakufuata kwa sababu ya na si kukaa na wewe.
Lakini watadhamini aje ndoa na wakati wanaona kuwa wakati wanaume washaoa, mwanaume ameoa na anatafuta mchepuko. Kwa hivyo yeye kama msichana pia si ataona tu kwa kweli ndoa huwa haifanyi kazi.
Nitakurejesha pale pale alichoposema mjomba ya kwamba kuna utamaduni na kuna dini. Na zamani watu walikuwa wanaolewa kwa sababu ya dini na utamaduni.
Kweli.
Watu walikuwa wanapea ndoa heshima na nafasi yake, ambapo hata ukioa mtu akijua kwamba umeoa anakuja anajiuliza, huyu ameoa ni mimi nitaingia kwake kama nani? No, anakuwa na ile mshtuko. Lakini siku hizi jinsi alivyosema mjomba, hawajali wewe, anatoka kule naishi na boyfriend, wewe tunaishi together. Wengine hata wanakaa pamoja, wako chuoni, wacha hata nje bado wanasoma. Unapata kwamba we are sharing room, we are sharing, you know,
Roommate.
roommate. Unaona, hawajali, kumaanisha kwamba maadili alivyosema mjomba, maadili wanakataa ya maadili na vile vile maasala ya dini wanakataa. Ndio maana yake matokeo unaona hata wewe mwenyewe, hata vyombo vya habari siku hizi vimechoka kutangaza mauaji, wamechoka kwa sababu imekuwa too much, imekuwa too much kwa sababu hayo ndio maadili, hayo ndio matokeo.
Aha. Asante. Na mtazamaji, tungependa sana kuendelea lakini muda wetu Umetupa kisogo. Shukrani sana kwa wale ambao mliweza kupiga simu na kuchangia mada yetu ya leo, na kwa wale ambao pia mliweza kututumia ujumbe pale kwenye WhatsApp. Kuna zile jumbe ambazo tuliweza kupata fursa ya kusoma. Na mada ya leo tulikuwa tunazungumzia swala la sponsor akikufa, ikiwa ule mchipuko ataendelea kusaidiwa, lakini kama alivyosema Mama Abdalla na Rashid kwa mtoto anaweza saidiwa, lakini we mchepuko sijui kama utajipanga, lakini mtoto anaposaidiwa pia wewe utasaidika kiplani, lakini si ati tunasema muende mkue michipuko ama mipango za kando. Jina langu ni Nancy Onyancha, tulikuwa naye Rashid Mwamkondo na Bi Maliwaza na pia Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa kwenye Kudzacha, Mungu akipenda.